Na ujinga kama ni masubaru zikuje. Mimi nataka kusema hivi. Saa ile unapata fala yako State House amepanga makarao kwenda Haiti. Sasa kama ni hao watoto ni wa shule hawa. Niambie na tena ani hawa ani wale watu wananga. Na mimi nilisema juzi maaskari waliotumwa kule Turkana, Pokot na Isiolo. Kazi yao wako TikTok. Na hii kitu naweza kuwaambia ni kitu inakuanga setup. Sasa niambie shule watoto kama wanaweza shutiwa hivi na majangili na security iko ya kutosha. Alafu napata huyu mwanamke anavaa, mwanamke mwenye anatoanga sauti Kindiki, anakuja kwa media, anakuja kwa podium, anasema vile anaweka usalama. Unawekeanga mamako usalama ama unawekeanga bibi yako usalama? Ama hiyo security ulipatiwa ni ya kuwekea bibi yako usalama? Japhet Koome, juzi ukaongea ujinga hapa kutishia. Na saa ile vile mnatishia hao watu ndio saa ile wanafanya kitendo kubwa yani ya kushitua. My innocent creature yao ndio wanashutiwa na bandits. Na juzi juzi nilisema tu kuna kroboshta yenye iko kwa Tanga yenye ililetwa. Huyu mtu alienda Kindiki, alienda kujaribia nini Meru huko Isiolo. Na just imagine kwa gari. Hao watu sasa wameamua tukifanya hii kitendo tunakuja tunafanya hii. Sio kumaanisha watoto. Mimi kitu naweza sema shule za boarding zenye ziko Baringo, zenye ziko Pokot, zenye ziko Isiolo, kama watamaliza wamalizi mzozo wa wao mabandit, kitu wafanye ni hii. Wazazi, pigeni watoto transfer kama mko na pesa, mko na uwezo, wapeleke shule za jirani. Yaani ukiangalia Isiolo, karibu Isiolo huko ndio baraki ya British Army iko karibu na huko. Ni just imagine bandits akuje, gari inakuja achape risasi na uwe wanafunzi na atoka. Alafu napata saa hiyo polisi na akili zake mzuri ameweka combat, amevaa vizuri, ako na bunduki, anashuti kitu kwa TikTok. Hii ni Isiolo. Nikuulize tu, nataka kuuliza wananchi wa Isiolo. Kabla mjue hiyo taarifa, nani alikuwa amejua hiyo taarifa ya hao watoto? Si ni polisi. Jua ndio wanaweka huko usalama. Si aliweka live TikTok. Yaani wacha niwaambie, mimi nataka kuambia Ruto. Wacha kutishia Matiang'i. Matiang'i ndiye alikuwa anajua hii kazi vizuri. Patieni Matiang'i hii kazi. Ama juu Matiang'i anajua ni kini, anajua siri. Yenye anajua siri yenye inaendelea na ama bandits na hii serikali yako ndio mnataka kummaliza. Na wewe uone watoto wa watu wanakufa. Yaani ajali zimefanyika ngapi? Kenyatta University, Moi University, ukuje hii ya Chavakali, ukuje Kapsabet. Ingine ikafanyika hapa nini? Thika Road. Na hizo ni wanafu. Leo ni bandits. Wamepiga wangapi? Si wameua. Alafu nikuulize, Ruto sasa yako Ghana, ameenda show. Yeye ni celeb. Akitoka anakuja State House, anaoga, anapanda anaenda kwingine. Na huko Kenya watu wanaumia. State House ni visitors room ya Ruto. Ya wageni kuingia, wakishamaliza anachomoka. Anaenda kutafuta mradi. Saa ile watu wanakufa, saa ile watoto wanakufa. Mimi naweza kuambia hii ni kafara. Na hii ndio njia yenye Ruto anatumia mzuri. Alafu napata ng'ombe ingine inaitwa Murkomen na hii imekaa kwa ofisi. Alafu akafanya mistake akachukua mtu anapoteza network kama yeye akamweka kwa ofisi Murkomen. Afuatilia hata wajaitisha hizo ajali zimefanyika kwa muda. Juzi ndio nimeona nikiangalia vizuri nikapiga watu, ana ajali zimefanyika kwa huu mwaka peke yake. Ilikuwa 105 zimefanyika to compare last year. So ukiongeza zenye zimefanyika zenye nikaweza weka kwa hizi mawiki zenye zimepita nyuma tatu na hii ya leo, Unajua ni ngapi? Na ukiangalia vizuri wenye wanakufa kwa hizo ajali wengi unapata ni ma young youths. Wao ndio wanakufa. So juu anaona mtu ako university, ako karibu kumaliza, atakuja kwa ofisi kumsumbua kuomba kazi. Wacha tufanye maneno, gari ianguke, tutoe kafara, wakufe. Kwani ajali after ajali. Sasa nyinyi kutenga yenye mlikuwa mnaambiwa mama mboga ndio hiyo. Hiyo sasa ndio hiyo ndio vitu mlikuwa mnatengewa. Mliambiwa mama mboga sasa waanze kuangalia. Watu wa wheelbarrow mwanze kuangalia. So mimi naweza ambia Ruto hivi. Mimi kitu naweza kuambia si ati nakuomba. Mimi nitakwambia hivi. Inji nayo ukweli umeshindwa kuendesha. Inji nayo umekopa vizuri. Na wewe ni mzuri unajua kukopa. Sasa hata Kenya imekuwa moto uwezi ukakaa. Kiti ikisha kuacha kwa matako wewe umeshapanda ndege umeenda. Yaani ukisikia tu unajikuna mahali wewe umeshaenda. Wacha niende nitafute pesa na kuja kutengea Wakenya. Alafu naweka manyumba pale. Nyumba zenye hata wenyewe Wakenya wenyewe hawajaziona na ajali ndio hizo zinafanyika. Yaani wewe heri uweke utengeneze nyumba lakini kujua maslahi ya Wakenya ujui. Mimi ndio kitu mimi nataka kuuliza Wakenya. Na nyinyi hizi vitu mjionei. Hata kutoka ajali ifanyike Ruto ameshaisimama kwa nini akasema? Hajaiongea kitu yote. Kutoka tu ile ajali ya Kiptum ndio inakuja ikakuja hii ya Kapsabet. Imekuja Mount Kenya ya Kenyatta University. Ikakuja ya Moi University. Hizo ajali zinafuatana zinafuatana. Na ni kila siku. Yaani leo ajali ikifanyika kesho ni ajali. Ruto naye anaenda kutengeneza, sijui ameenda kufanya nini Ghana. Sijui ni shughuli gani anaenda kufanya. Naye Murkomen, naye wenye wanaenda kuomba kazi naye anaenda anawafukuza mpaka wawapeleke kwa media ndio wawapatie kazi. Hiyo ndio sasa kazi yenye iko Kenya. Hata sasa mwisho kitu yenye imebaki. Kama unajua gari Kenyatta University iko na gari ya tuseme ya medical yenye wanajifunza madaktari. Kila mtu apande gari yake akaenda trip. Juu hiyo pia itapata ajali mkufa wote juu wameona madaktari wameleta shida. Wanafunzi, mimi nasema hivi. Pia nyinyi mkae chonjo wale wenye wako kwa zile kaunti zenye ziko hatari kama Turkana, Pokot na Isiolo. Wazazi pia nyinyi mtoa watoto huko. Kama hao watu wanaweza kuwa wanapiga paka watoto marisasi hivi. Hii serikali hakuna hapa. Hii ni kama mimi naweza sema hii ni kama umepanda mahindi. Ukachukua ile nini? Ukachukua ile scarecrow ukaweka hapo. Ile ndege zikiona zinaona hii huyu ni mtu zinatoroka. Hii ndio kama hii serikali. Hakuna kitu kingine. Juu si leo hao watoto wamepigwa marisasi wamekufa. Utaona kesho Kindiki ako kwa media. Na mimi nasemanga hivi Citizen TV, NTV, KTN. Mtu kama huyu Kindiki, huyu mwanamke mfai muweke kwa media hata anaongea. Kuna kitu ana address Kenya. Sasa ile watu wanakufa. Sasa hiyo atakuja kuambia nini? Atakuja kuongea nini leo? Sasa ile watoto wamepigwa marisasi hivi na bandits, atakuja kusema anapeleka usalama gani? Hiyo ndio tu tena ndio inafaa mtu aambie. Na Kindiki ametumia njia mingi za uongo. Na mimi nasema hii bandits ni project yao. Ni project yao. Yaani mimi hata mimi nashindwa saa hii tu kweli. Leo unaongea kwa ajali hivi. Unaongea leo kwa bandits, kesho ndio unapata wanafanya kitu kingine kubwa. Mimi naweza sema hivi. Kindiki hayuko kazi. Japhet Koome hayuko kazi. Watu wenye wako kazi sasa ni bandits. Ndio wanaonyesha kazi yao vizuri. Wale magaidi ndio wanaonyesha kazi yao vizuri. Lakini nini Japhet Koome na Kindiki hakuna kazi wanaonyesha. Nikiongeza ndani president wa huyu president. Yaani watu wanakufa kwa nchi yako lakini wewe unaenda kuhutubia mataifa zingine. Juzi ndio kama umeona Unajua kitu imebaki. Ruto amefanya hizi vitu zote na anaenda kufanya kitu moja kama Uganda. Nimeona Yoweri Museveni jana aliweka mtoto wake kama sijui nini wa health, sijui wa nini. Kijana yake ndio huyo, ndio mkuu, muamri mkuu wa majeshi. Sijui bibi yake ni wa health. Alafu niambie saa ile watoto wa watu wanakufa, alafu jamaa naye saa hii ametoka vizuri, ameenda Ghana. Ameenda Ghana vizuri. Mimi nataka kuambia leo kwa media nikiongea hivi, Ruto, mimi sikuwahi ona former president akiwa na randaranda vile una randaranda hivi. Wewe ulichukua State House kama ni bafu na ni jikoni. Wewe ukishakunywa chai uoge na utoke uende. Ukishatoka huko unakuja unalonji vitu za ujinga za kutenga na kutengua. Wewe unakuja unatenga unatengua. Unachomoka unaenda, unakopa pesa. Ukishakopa pesa unakuja unatulia. Unaweka Wakenya deni. Ila hali hizo pesa zenye unakopa ndio zenye ungenunua masilaha za kutosha. Alafu nyinyi wenyewe ndio mnakuja kuhangaisha vijana kwa mtaa. Mimi naweza kuambia hivi. Hakuna siku yenye mimi nitawahi kuamini kama wewe president. Juu ujinga yenye mnafanya ni kitu moja. Sasa hii Kenya watu wanaumia. Na saa ile watu wanaumia na wewe umekaa tu pale. Mkiweka tax juu, nyinyi mnakuja tena nyinyi wenyewe mnalazimisha. Sasa ukiambia mtu ni hata nikikwambia wewe mwenyewe, niambie nyumba zenye umetengeneza ni ngapi? After 15 years utakuwa kwa hiyo kiti? Hautakuwa kwa hiyo kiti. Na hao mabandits vile utatoka kwa kiti hivi ndio hiyo siku ataisha. Lakini zile familia zenye zimeathirika kwa hii ajali ya leo ya mabandits, mimi naweza waambia pole, lakini kama na nyinyi ni wazazi mnasikia, mtoto kama ako shule, either ako Isiolo, ako Turkana, ako Pokot, ako wapi, watoto wasipande basi moja akienda ama wakirudi. Tafutia mtoto hata kama ni tuseme fare yake, apande gari akienda shule direct. So vitu zenye zinafanyika hivi, hizi ni kafara. Mimi naweza sema ni kafara. Ukipata mtu kama president ni mtu mzima, ako na akili zake, aongelei, amenyamaza. Yeye ameenda show. Asanteni.